Withdraw exemption tuliyotaka kutoa.
Sawa. Unayo hapo, unao ule mswada, unayo na unayo marekebisho yenu mlioyaleta, unayo. Sawa. Sasa mimi hapa mbele ninao mswada, ninayo marekebisho mliokuwa mmeyatoa jana, alafu kamati ikaleta mapendekezo ambayo serikali mkawa mmeonyesha kwenye hiki kifungu namba 68 kwamba mnaondoa hichi kifungu kidogo cha 12 kwenye mswada ambacho ndio kinazungumzia deleting, ukurasa wa 44 kinasema deleting item 20 and substituting for it the following. 20, supply of gaming activities including supply of gaming software and odds. Kwa hiyo mwanzoni serikali ilikuwa inasema yani hiki mnaondoa hicho kilichokuwepo huko zamani alafu mnaweka hii, si ndio? Mlipoenda kwenye kamati mkapeleka marekebisho hayo ambayo mliyapeleka sasa jana, kilikuwa kinaonyesha kwamba mnafuta hii 20, mnaiondoa. Kwa hiyo mnaondoa hii supply of gaming activities including supply of gaming software and odds. Hiyo ni ya jana. Marekebisho ambayo yamekuja leo yanaonekana mnataka kifungu hiki kisiondolewe, kibaki hivi hivi kilivyo, ili tuwe wote kwenye.
Yeah,
Mimi ninazo seti mbili hapa za marekebisho. Marekebisho yenu ya jana na yale marekebisho mlioleta leo.
ndio.
Marekebisho mlioleta leo, kama nimeelewa vizuri, ni kwamba mnarudi kwenye mswada ulivyo, ndio mnachokitaka.
Ndio, tunarudi kwenye, tuna withdraw hichi tulichotaka kurekebisha.
Mna withdraw mlichokubaliana na kamati.
Hivi tulivyokuwa na kamati tulikubaliana kuondoa ibaki kama ilivyokuwa mwanzo. Leo asubuhi tulitaka kubadilisha position ambayo tulikuwa na kamati. Kwa hiyo tuna withdraw schedule of amendment ambayo tulikuwa tuna introduce leo, ili ibaki kama ambavyo tulikubaliana na kamati, ili ibaki kama ilivyokuwa kwenye sheria. Tunaondoa marekebisho.
Ngoja twende sawa. Mswada huu kama unapita namna ulivyo kwenye kifungu hiki, maana yake ni kwamba serikali inasema deleting item 20 and substituting for it the following. Huu ndo mswada mlioleta. Kwa hiyo mmeweka sasa 20, ikishafutwa ile ya zamani, hii mpya itakuwa inasema hivi: supply of gaming activities including supply of gaming software and odds. Wakati mkikubaliana na kamati ile ya jana kwenye hiki kifungu, nadhani kamati, mwenyekiti sijui yupo, kamati inaonekana mlikuwa na mjadala hapo. Kwa hiyo kama nakuelewa vizuri, kwa sababu marekebisho mlioleta leo yanaondoa haya marekebisho yenu, kwa hiyo mswada unabaki kama ulivyo kwenye kifungu hicho. Nimeelewa sawa sawa, Mheshimiwa Waziri?
Tunaondoa marekebisho, inabaki sheria ilivyokuwa.
Naam.
Tunaondoa marekebisho tuliyokuwa tunayaleta leo, tunabakiza position ambayo tulikuwa sawa na kamati.
Haya,
Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Mheshimiwa mjumbe wa kamati ya bajeti, Mheshimiwa Dr. Kimei.
Mheshimiwa, mimi nakumbuka Mheshimiwa Spika kwamba tuliuliza kwa nini software za gaming na odds ziwe exempted, wasilipe VAT wakati watu wengine wote software zote zinalipiwa VAT. Mabenki yanalipia VAT na kadhalika. Tunasema wasiingize hiyo marekebisho.
Sawa. Sasa nisaidie mjumbe wa kamati, maana yake ni kwamba kamati ya bunge mnataka hiki kifungu namna kilivyoletwa kwenye mswada kifutwe, ndio wazo la kamati. Na weka sasa kisemeo mheshimiwa.
Ndio mwenyekiti.
Ndicho mlichokubaliana. Mwenyekiti wa kamati ya bajeti.
Asante Mheshimiwa Spika, kama alivyosema mjumbe wa kamati, baada ya mashauriano ya serikali tuliambiwa hicho kipengele kifutwe, na ndio maana hata kwenye Amendment iliyokuja walifuta hiyo clause 68A item 12 ilifutwa, na sasa iliyokuja leo asubuhi ni kwamba kipengele hicho kimerudishwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunaomba kama kamati jambo hili lifutwe kwa sababu halina maslahi mapana kwa taifa sana.
Sawa. Sasa baada ya kuelewa upande huo, Mheshimiwa Waziri, kamati inasema mapendekezo yake kwa serikali ni kwamba huu mswada ulivyokuwa umeletwa, kifungu hiki kifutwe ili kibaki ile ya zamani. Nyinyi leo asubuhi na yale ya jana kuna mabadiliko kidogo. Mabadiliko yenu ya jana ndio ambayo kamati inayakubali. Mabadiliko ya leo ambayo hayaweki kufuta hiki kifungu, kamati inasema hapana. Umenielewa vizuri? Sasa nieleze, wewe ulikuwa unasema mnataka kukubaliana na kamati kufuta hiki kifungu ama
Tunakubaliana na kamati position ile ya kufuta kifungu ambayo inatuondoa kwenye hofu ile aliyoisema mjumbe.
Sawa, asante.
Kwa hiyo tuna withdraw hiki cha leo, tunarudisha kile cha kufuta ambacho tulikubaliana na kamati.
Asante sana. Kwa hivyo haya mabadiliko yaliyoletwa leo, nipe muda kidogo.